Wanasema kwamba wako kwa ajili ya kwenda kuichukua ile crown. So huenda kwa miaka miwili mitatu baadaye tulikuwa tunapiga story nyingine hapa ndani tukiwazungumza Warafiki kama group bora kutoka Afrika Mashariki au kutoka pale Uganda. So si tuendelee kukaa.
Oh yeah, lakini pia wenyewe tupate pia top 5 ya wasanii wao watano ambao ni wakali kutokea Afrika Mashariki.
Yeah. Yeah.
So about our top five
Top five.
Sauti Sol.
artists, African artists, we have so many, I know.
We have so many.
Sauti Sol, of course.
From Kenya, of course.
The Ben,
Diamond Platnumz. And then in Rwanda, we have the Ben Bruce Melody.
The Ben, Bliss Melody.
Melody.
Yes.
There's Rosa Ree,
I love myself, Alikiba.
Woo! Oh my God, there are many.
Who else? Zuchu.
Yeah, Zuchu.
There are so many. And then here in Uganda, Joshua Baraka.
Oh my God, in Uganda, there's so many as well.
There are so many. Yeah, Joshua Baraka.
Chameleone.
Sheebah.
Sheebah.
Sheebah, woo! There are many.
Yes, there are so many. You can't only give five.
There's so many.
No money, no love. Una hela hupati mapenzi.
Mapenzi yanauzwa.
Mapenzi yanauzwa. You got money, you got love. But you got no money, you got nothing.
Yeah. You ain't got nothing.
And you have nothing to do with that.
Niliona ulisema unatafuta kwanza hela alafu a man should unatakiwa utafute kwanza hela ndo uweze kuwa na mamlaka, eh?
Ya ile utafute hela ili uweze kujitoa out of situation ambazo hauko radhi nazo. Unajua kuna baadhi ya situation
Yeah.
Yeah.
tunakuwepo, sio kama tunazipenda hizo situation, ila kwa sababu we can't move out, yani hatuwezi
Kwa sababu mpunga hamna.
Yeah.
kutoka kwenye hizo situation. But if you find money, unakuwa na kuja
Kuna ile power unakuwa
Sasa unakuwa na
power
nayo,
say the way.
ya kukataa kitu, ya kuondoka sehemu ambayo ushawahi kwenda club, ushawahi kwenda sehemu mfukoni una kitu, umeenda na mwana, mwana ndo
sauti.
Yeah.
anasimamia kila kitu. Unaona kabisa nimechoka, have to go home, lakini huendi, uko tu pale mzee, unaenda na vibe.
Alafu unaenda unaona vibe, unakuta kuna bado uko kwenye vibe lakini mwana anataka kuondoka, wewe tuondoke. Unaweza kukataa kivipi? Unaondoka.
Mwana anaingia kazini labda asubuhi saa 2, wewe ratiba yako ongeni saa 9, lakini kwa sababu anakupa lift, natoka na wewe unajikuta unaingia asubuhi.
Yeah.
So you better find money ili pia uwe na confidence ya kumove out kutoka kwenye situation ambazo hauzipendi, hauzihitaji, kwa sababu ukiwa una hela unakuwa kuna kautumwa fulani hivi unakuwa nako.
Na Wachaga wanaelewa vizuri sana.
Mbesa, mbesa, mbesa.
Wachaga wanaelewa vizuri sana. Unaambiwa mpokee kaka yako, afu unakuta ndo mkubwa, yule ni dogo amekuja nyumbani, sema kaja na ndinga. Umeelewa?
Hey.
Mwambie afu huyu ni mjeuri.
Mpokee credo.
Ametoka da.
Tu ni mjeuri.
Oh, we are back again and it's time ya Cruise Karaoke.
Oh yeah.
Lakini kwenye hiyo time ya Cruise Karaoke, wakati unaandaa call lako kutupigia simu kupitia namba za simu ambazo
Ambazo ni 0683 802966 au unaweza ukapiga kupitia 0653 2313 51.
come back. Oh
Bwana, hii
Naam,
yeah.
namba
Naam.
naam.
imenyooka.
Naam, barabara.
Naam.
06 0653 2313 51.
Naam. Oh yeah.
Naam.
Sasa kupitia hiyo namba za simu, make sure you make a call hapo wakati sisi tuna interview muda huu hapa, na utasikia venye ambavyo sisi tunatiririka huku na madada watatu wote kutoka pande za UG ambao ndo tumefungua na track yao inaitwa No Money No Love.
Yeah. Yeah.
Warafiki.
Wadadao wanaitwa wara nini?
Warafiki.
Warafiki. Unajua for the first time naona Warafiki, afu nikaona kitu wanachofanya. Nikasema Warafiki wanamaanisha marafiki au wanamaanisha nini? So nikawa curious kutokana na kwamba wanafanya vitu vizuri, ikabidi niwacheki, tupige story, waweze kushare na sisi, watuelezee ni muziki wa Uganda pale soko liko vipi pale. So well, kwa utambulisho wao, kwa kujitambulisha wao, kwa sababu utakuwa unawasikia kwa mara ya kwanza maybe, ila kama sio kwa mara ya kwanza basi wasikilize tena kwamba wenyewe wanaitwa nani, kundi lao linaitwaje, ilikuwa kuwaje mpaka wakaanza safari yao ya muziki. Warafiki,
So Warafiki is our name, and Warafiki is a Swahili word that means friends, and we signed under Fenon Records. Warafiki is a girl group from Kampala, Uganda, made up of three girls, Cheesy, Tori, and Ayla. And we started from way back in COVID, but us being friends, we've been friends for about 7 years now.
kama ulivyosikia kwamba
Miaka 7 ya urafiki.
Warafiki Wako kwenye urafiki wao kwa muda wa miaka 7 na wenyewe wana claim kwamba ni jina la Kiswahili Warafiki.
Kwa miaka 7 wadada watatu.
So tuichukulie hivyo kwa sababu neno kimya linaeleza kwamba kwa wenzetu Uganda kwenye Kiswahili kama hivyo, yani ile marafiki, warafiki, wenyewe wanaona kama marafiki ndo warafiki.
Ni neno la Kiswahili. Kiswahili ni chenga.
So nimuelekeze hilo jambo, naona kama sijui wanalifanyia kazi, lakini ipo hivyo kwamba wenyewe wako pale Kampala na wanatupata vizuri kupitia 90 point
Na ikitokea 99.0.
jeje 99.0 pale Kampala.
Napenda sana hizo. Mimi nitakuja tu, nitakupa kama. Na ikitokea kama wakibadilisha jina wakiwa marafiki, credit itakuja kwako, Credo da King MJ.
Yeah. Nitachukua hizo credit zangu nini.
Chali moja East Africa alitubadilishia jina bana.
Bwana, utambulisho wao kwenye muziki, kama umesikia ngoma hii hapa ya No Love, I mean No Money No Love, wametumia lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kiganda, lakini sio kwenye ngoma hii tu, kuna ngoma zao nyingine kama Ntagala wametumia pia lugha hizi mbili, hususan Kiganda.
Oh yeah.
Je, hii ni sehemu ya utambulisho wao wa kimuziki na wanawezaje kuleta uwiano kati ya kutumia lugha ya asili na lugha ya Kiingereza ili kuvutia mashabiki wa burudani wa Uganda, Afrika Mashariki, Afrika na dunia kiujumla?
Oh yeah.
We try to be versatile within our music. So we do both English, Luganda, especially since we are Ugandans, and then a little bit of Swahili. So we want to expose ourselves to all East African countries. So we try to mix it up. So we are not basically holding on to one genre that we're going to do only English or Luganda, but Swahili as well to communicate with our East African fans as well. So we do R&B, we do Afro pop, we do Afro music.
All right.
Yeah. Bana, wenyewe wanakuambia kwamba wanafanya aina tofauti tofauti za muziki, wanafanya afro pop, R&B, afro music kiujumla. So kwenye lugha hawajiweki kwamba eti ndo wanaimba Kiganda na Kiingereza, bali wanajaribu kumix mix lugha nyingi na watatumia pia Kiswahili kwa sababu wanagusia gusia, lakini sio kwa uwiano sawa na Kiganda na Kiingereza wanavyoimba. So malengo yao ni kugusia gusia na kuimba kabisa Kiswahili pamoja na lugha nyingine, kwa sababu malengo yao ni kufika kwenye nchi za East Africa na Afrika kiujumla.
Inabidi wajitahidi sana hapo kwenye Kiswahili.
Wakaze.
Mara nyingi sana unajua wao sio wa kwanza, kuna makundi ambayo yalitokeaga Afrika Mashariki na yakafanya vizuri kama Blue 3 kipindi hicho, lakini sasa hivi hatusikii tena ngoma zao. So wenyewe kama wadada watatu ambao ni kundi la muziki wanaelezea pia kutokana na hiyo historia wenyewe wanafanyaje ili kundi lao lisivunjike.
The lessons are many, but I'll talk about a few, one or two. I'll talk about being ambitious. Those people were ambitious, hardworking. We're also hardworking. We're trying to be so hardworking and focused. That's what I would say. And about the plans for us, for the group to keep on going, is to respect each other, love each other, love what we're doing, and put in more work.
Okay. Okay, wenyewe wanasema ni wana focus tu kwenye muziki wao, lakini pia upendo kati yao, lakini na urafiki wao unajua wanasema kwamba umedumu kwa miaka 10.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wao inaweza ikawa pia wameza kwa miaka 7, kwa hiyo tayari wameshajuana, ni kila mmoja ana nia gani na mwenzake, nia yao ndio kitu ambacho kinawaweka pamoja.
Miaka 7.
Kwa hiyo kwa zile ambition ambazo zinaweza zikawatenganisha bado wenyewe hawako nazo, watapata hela lakini unajua.
Unajua wanasemaga makundi mengi ya wanawake ni easily kuvunjikaga. Na the main reason kwenye makundi ya kike kuvunjika si sababu za mitonyo, ni behavioral reasons.
Yeah.
Yani kitabia yani.
Kutofautiana kitabia.
Unajua makundi ya kiume yanavunjika most of the time inakuwaga ni mitonyo.
Yeah.
Hawa anaingiza hela nyingi kuliko basi tunaingiza hela mingi sana, au mbona kama vile sisi ndo tuna make a lot of money alafu tunagawana sawa. Unajua zile watu ni tamaa.
Yeah.
Lakini kwa wasichana kama hivi inakuwaga behavioral reasons. Sijui bwana huyu alikujaga akatembeaga na bwana wangu, kumbe ndo huyu. Sharp, kundi linakufa. Au labda huyu ana
Au kuna ile unakuta huu ni muda wa studio, sijui kuna nani kaondoka naye, unaelewa zile.
unakuta huyu mbona akipanda kwenye stage anakuwa na shangwe kuliko sisi hapa.
So hapo sasa ndo ile bias, je, unaanza kuumia.
Anaweka kitu moyoni, anaweka kitu moyoni, alafu mwisho wa siku makundi yanavunjika moyo. Lakini we pray for them kwa sababu we believe they have good music na wanaki.
Yeah. Hivi na Blue 3 nao walikuwa wanatokea Uganda eh?
Yeah, if I'm not mistaken pia, yeah.
Yeah, alikuwa anatokea Uganda. Uganda pia kuna historia ya kuwa na makundi makundi tofauti tofauti ya muziki.
But I feel like Waganda wakiimba Kiingereza wana sound poa zaidi kuliko Kiswahili.
Wana sound hata Kiswahili wanajitahidi, ila unajua Kiganda ni mara chache sana kuwa kama tunaelewa kwamba tutaelewa tutabeng nayo.
Wana sound poa.
Ukimwona mtu ameimba Kiuganda na kwa hapa Afrika Mashariki ikashika, yes, jua hiyo ngoma ina melody kali sana. Maana kwenye swala la melodies pia kuna namna yake.
Yeah, for
Lakini pia kitu kingine kwa wanadada Warafiki wenyewe wanatuelezea pia wanaamini vipi, yani wanafanya namna gani ili muziki wao wa Uganda uweze kung'ara kwa Afrika Mashariki na Afrika kiujumla.
Albums, for the albums, not yet, because for now we're actually releasing our, yes.
Singles, singles.
But for the videos, of course, definitely.
They're coming through.
They're coming through. We're shooting our pressure video right now, and then we are yet to release another song.
Yes.
So definitely, it's also going to come with a video.
Yeah.
So just be on the watch.
And for the performances, we actually always performing.
Yeah.
We're always performing.
Yeah.
We have performances this week. We had performances last week. It's a
For those who want to know about our performances, you can follow us on our social media handles, Warafiki Music. You'll see our performances everywhere.